Mnajua kuzitumia, mtanielewa kwamba ushauri huu nitakuwa na mshauri nani? Kwa sababu kama ninamshauri rais, rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naye ni mgombea, hata nisikiliza kwa sababu yeye ni mgombea. Kama namshauri Mpina, Mpina ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, hata nisikiliza, atawaza tu kushinda. Kwa hiyo namshauri nani? Kwenye mifumo yetu ya nchi ya Tanzania hata wakumshauri huna, kwa sababu vyombo vya dola vinasikiliza political wing. Vyombo vya dola vinasikiliza mwanasiasa aliyechaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa nchi kwa mujibu wa katiba, vinamsikiliza anakwenda wapi, vinamsaidia kwa anakokwenda. Na ndio maana vyombo, mnielewe sasa kwa nini nilikuwa nasema kwamba kuna umuhimu wa vyombo vya dola kwa maana ya jeshi la wananchi, polisi Tanzania, jeshi la polisi Tanzania, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, jeshi la zimamoto na uokoa, usalama wa taifa. Muwe, yani tufike wakati tunakokwenda kuwe na sheria inayowaletea kujitegemea fulani. Niliita mimi semi autonomy, yani kujitegemea fulani. Yani mtengenezewe mazingira ambayo wakuu wa vyombo wote kuanzia wa kwanza, wa pili, labda watatu, wa nne pale, wasiondolewe madarakani hovyo hovyo mpaka sababu ya wao kuondolewa madarakani ipelekwe bungeni na kamati ya bunge ya mambo ya nchi za nje na usalama iangalie, je, hawa wakuu wa vyombo hawaondolewi kwa sababu wamelinda maslahi ya taifa? Ili sasa vyombo viwe na uwezo fulani wa kujisimamia vyenyewe peke yake. Inapotokea nchi haieleweki, wakuu wa vyombo wawe na uwezo wa kukaa wakaulizana, jamani, chini ya mwenyekiti wao CDF, mkuu wa majeshi, wanaulizana, jamani, kule nchi nakoelekea mnaona ni sawa? Hali hii mnayoiona ni sawa? Miaka 5 ijayo nchi hii ni sawa? Wawe na uwezo, an independent ability, a semi autonomy capacity ya kuweza kureason na kutoa maamuzi fulani ya kuziendea mamlaka. Wamwendee aliye kwenye mamlaka ya ofisi ya rais, sio lazima wawe Samia. Watu wengine wajinga, kila ukisema rais wanakimbia Samia. Rais ni taasisi. Wamwendee taasisi ya rais, wamwambie, Mheshimiwa Rais, kwa tathmini zetu sisi vyombo tunakoelekea huku sio salama. Mheshimiwa, acha kuelekea huko, nenda kushoto. Waseme hivyo kuhusu uchumi, waseme hivyo kuhusu kilimo, waseme hivyo kuhusu umeme, waseme hivyo kuhusu maji, waseme hivyo kuhusu usalama, waseme hivyo kuhusu siasa. Unajenga nchi imara. Nchi imara inaanza na vyombo vya dola imara. Nanisikia vizuri? Kwa hiyo ndio maana unaona kama hapa nashauri, lakini hata mimi mwenyewe najua hivi ni nani wa kupokea ushauri sasa. Kwa sababu vyombo vya dola na wenyewe wanasikiza mamlaka iliyochaguliwa kikatiba. Na kiongozi wa chombo cha dola akiambiwa jambo asilifate kama lilivyo, kuna consequences zake. Na yeye anaona, bwana, mimi kiongozi wa chombo cha dola na familia na watoto na kazi na maisha yangu yote nimeyatumia ndani ya jeshi la polisi au ndani ya jeshi la wananchi au ndani ya uhamiaji au ndani ya jeshi, nikipoteza kazi. Kwa hiyo mtu anakuwa yuko compliant, sio kwa sababu analinda maslahi ya nchi, anakuwa compliant kwa sababu mtu amejengwa na woga. Na ndio maana ni muhimu siku zijazo lazima vyombo vyote vya usalama viwe na semi autonomy, kwamba unapotaka kumuondoa IGP, unataka kumuondoa kiongozi anayefuata, bunge lijue na lizione sababu. Unapotaka kumuondoa DGIS, unamuondoa na doi wake na didoi wake na viongozi walio chini pale, bunge lijue kwamba je, humuondoi kwa sababu amelinda nchi. Unapotaka kumuondoa mkuu wa jeshi la uhamiaji, unataka kumuondoa CDF pamoja na chief of staff wake pale, bunge lijue. Tukilinda vyombo namna hiyo, vyombo vikawa strong, vyombo vitatulindia maono yetu. Ndugu zangu, mnajua vizuri mimi nilivyopambana bungeni kutetea habari ya dira ya taifa. Tangu niingie bungeni mpaka wabunge wenzangu nikionwa nataka kuzungumza wanasema dira ya taifa. Nimetetea dira ya taifa kwa sababu ili nchi iendelee inahitaji kuwa na maono. You cannot develop without a vision. The Bible says without vision people perish. Lazima uwe na maono. Maono ni dira ya taifa, mwelekeo wa taifa, agenda ya taifa. Kwamba taifa linaanza kuona miaka 100 ijayo.
Na hata hii tuliyopitisha hii ya miaka 25 ni ndogo, tutakiwa tuwe na miaka 50 mbele au miaka 100 mbele. Hakuna taifa duniani lililoendelea kwenye regime moja. Narudia tena, hakuna taifa duniani limeendelea kwa regime moja au mbili au tatu nne. Kunakuwa na vision. Anaingia rais A, anatimiza vision hiyo hiyo. Anaingia rais B, vision hiyo hiyo. Anaingia rais C, vision hiyo hiyo. Anaingia rais D, vision. Lakini sisi shida yetu, unaona, kwa mfano kurudia tu, nishawahi kusema haya. Anaingia rais wa kwanza, anasema viwanda, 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 Mwalimu Nyerere. Anaingia rais wa pili, Ali Hassan Mwinyi, sio mbaya, hasemi viwanda, anasema ruksa. Kitu tofauti kabisa. Anaingia rais wa tatu, Benjamin Mkapa, anauza vile viwanda vilivyoanzwa na Nyerere. Ameuza, amebinafsisha vyote vyote vyote. Na kwenye kitabu chake Mkapa anakiri kwamba kati ya makosa aliyofanya ni kubinafsisha viwanda bila kuweka proper supervision. Anakubali, na alikosea, lakini viwanda vishaondoka. Anakuja kuja Kikwete, naye ana jambo lingine. Anakuja kuja Magufuli, anaongelea tena Tanzania ya viwanda, viwanda vile vile ambavyo mwenzake aliviuza, anang'ang'ana kuwa navyo. Anakuja kuja Magufuli, yeye mwenyewe anasema hapa kazi tu, naye uelekeo tofauti. Kuja kuja Mama Samia uelekeo tofauti, Nyerere uelekeo tofauti, Mwinyi uelekeo tofauti, Mkapa mwelekeo tofauti, Jakaya mwelekeo tofauti, Magufuli mwelekeo tofauti, Mama Samia mwelekeo tofauti. Sasa na hizi tofauti, kila tofauti moja ni kinyume cha nyenzake. Utafika? Mimi nikuulize, utafika? Kwa hiyo mimi ninachosimamia ni kusimamia vision ya nchi. Haki itendeke kwa mkono wa sheria. Mtu anayedai haki awe na ujasiri wa kuipata haki yake wakati wowote. Kilio cha watu wanyonge wasio na wa kusimamia kiwe dhahiri katika nchi ya Tanzania. Ni muhimu kweli kweli. Sasa nashauri mambo yafuatayo sasa kwa ufupi sana. Jambo la kwanza ninaloshauri, ushauri wangu kwa mamlaka zinazohusika ni kufungua makanisa ya Ufufuo na Uzima ambayo mmeyafungia kwa haraka. Msipofanya hivyo, mimi nitarudi tena ndani ya siku 10 zijazo. Nitarudi hapa, nitasema neno ambalo wote mtastaajabu. Narudia tena, kwa sababu makanisa yamefungwa injustly, yamefungwa bila kufuata haki. Kwanza, hatujapokea taarifa yoyote, we are not notified. Tulikuwa kwenye ibada tu ya Jumatatu, tunaona kwenye mtandao makanisa yamefungiwa, hatujui. Na ndio maana nikasema siku hakuna mtu akufungia kanisa. Tunashangaa usiku polisi wanakuja pale kufukuza watu ndani, kupiga watu kwenye ibada injustly. Na basically itakiwa tu waziri wa mambo ya ndani aandike barua ya kuondoa lile baada ya kufuata taratibu. Lakini ni hila hila, ujanja ujanja. Serikali ambayo kwa hakika inatakiwa itoe haki ndio inakuwa na ujanja ujanja. Why ujanja ujanja? Kwa sababu si unaona sasa mpaka leo tunapambana. Kwa Dar es Salaam tunaona waumini wanahamahama hivyo, mikoa yote, wilaya zote, kata zote, waumini wanahangaika, watakupa kula. Kwa hiyo mimi nakiomba wahusika, fungueni makanisa haraka. Naomba, nimesema nimeomba, sisemi natoa maelekezo kwa sababu sina mamlaka ya kutoa maelekezo at stage. Naomba ndani ya siku 10 fungueni makanisa. Ndani ya siku 10 kuanzia leo, I'll come back here. Nitakuja kuzungumza kitu ambacho kila mtu atastaajabu, na hicho kitaamua tunaelekea wapi in 10 days kuanzia leo. Leo ni tarehe 15, probably tarehe 24 hivi au tarehe 25 I'll come back. Na nitawaambia, nitazungumza jambo ambalo kila atakayesikia atastaajabu. Na mimi niko tayari. Mimi ukiona mtu anaongea amesema ametumwa na Gwajima na kudanganya. Gwajima huwa haongei kwa kutumia third party. Mimi huwa situmi watu kwenda kuongea, huwa naongea mwenyewe. Siamini kwenye ule unafiki kwamba huyu mtuma aongee. Mimi nikiwa na jambo naongea, nikiwa sina jambo siongei. Kwa cha kwanza ambacho nashauri, fungueni makanisa. Jambo la pili ambalo nashauri, serikali kwa mamlaka yake kupitia DPP kutumia kifungu cha sheria namba 91, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ambapo sheria hii inampa mamlaka DPP absolute authority Ya kuamua kumwachilia mtu yoyote ambaye kesi yake haijahukumiwa. Tumieni mamlaka hiyo kumwachilia Lissu. Lissu mwachilieni. Usiseme nimeongea jambo la mahakama, mimi naongea na serikali kwamba serikali kutumia mamlaka ya DPP kifungu namba 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, anayo mamlaka iangalie namna ya kumwachia Lissu kwa ajili ya kustabilize nchi na wananchi pia. Usifikiri tu kwamba Lissu anahusu Chadema, hata mimi ananihusu. Mimi si mwana CCM na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ninapomwona Lissu anavyofedheheshwa na kusukumwa, mtu aliyepigwa risasi 16 anazo anatembea nazo, inaniuma sana. Angekuwa kakangu.
Naliona pembe kuu ikipigana na pembe saidizi, pembe yake saidizi, na matokeo ya ugomvi huo yalileta mpasuko mkubwa ndani ya mipango iliyopitishwa Dodoma. Naishia hapo hapo. Naliona pembe kuu ikipigana na kushindana na pembe saidizi. Nikaona mpaka mambo kadha wa kadha yakibadilishwa na kupinduliwa na kuleta taharuki kubwa within the nation. Lakini nikaona kikao cha siri kimeitwa kwa ghafla kukaa. Nikaona baadhi ya mambo yakizungumzwa kwa siri. Nikaona hali ya mistrust na kutokuaminika ikitokea ndani ya kile kikao. Nikaona hofu kubwa ikitanda ndani ya wajumbe wa kile kikao. Nikaona wakitafuta mpaka msaada wa kiroho ndani ya kile kikao. Lakini kumbuka, sababu pekee ni pembe kuu ilianza kuvutana na pembe saidizi. Remember that. Now, why am I telling you this? I want you to pray. Matokeo ya pembe kuu na pembe saidizi kusuguana haitatuacha salama. Now you know. Bwana akupe neema ya kuweza kuomba, na wewe usiamini maombi, do your part. Tumejifunza kwamba kila mmoja afanye nini? But as for me, I will pray. Mimi nitaomba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na Bwana ataweza kuingilia kati na kuweza kusaidia kile ambacho Mungu anataka kitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.